Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yesu. Tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati mwingine na majira mazuri ambayo Mungu ametupatia. Kwa majina yangu naitwa Apostle Joseph Kimweri. Niko hapa hapa Muheza. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo nataka nizungumze nawe mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii pendwa kabisa. Nataka nizungumze nawe maneno machache sana kwa habari ya Mungu, namna Mungu anavyofanya. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukaona kama vile labda tunapiga debe au tunapiga story tu, lakini nataka nikwambie katika mahojiano haya au katika kipindi hiki nitakuonyesha au tutakuonyesha vipande ambavyo Mungu amekwenda kufungua watu, amewaweka huru. Bwana Yesu ameweka watu huru. Kwenye Biblia kuna historia ya mtu mmoja. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema akamwona mtu yule amelala siku nyingi akiwa hivyo. Maandiko yanasema siku nyingi huyu mtu amelala alikuwa hivyo. Lakini cha ajabu Yesu alipofika mahali pale, swali la kwanza alilomuuliza, alimwambia, je, wataka kuwa mzima? Kwa nini alimuuliza swali hilo? Alimuuliza swali hilo kwa sababu kwanza Biblia inasema alimhurumia. Yesu ni wa huruma. Na ndio maana ukija kwa Yesu lazima atakuponya kwa sababu yeye ni wa huruma. Sasa alipomuuliza, je, wataka kuwa mzima? Huyu mtu cha ajabu alitakiwa aseme tu ndio. Lakini alianza kusema, unajua hakuna mtu anayeniamsha, maana kuna wakati maji yakitibuliwa mwingine hupita mbele yangu. Swali, je, wataka kuwa mzima? Mkazi wa Muheza, yuko Yesu anayeponya. Acha kudanganywa na waganga wa kienyeji. Acha kudanganywa, unapigiwa ramli na waganga wa kienyeji na wachawi. Nataka nikwambie Yesu anakuweka huru, unakuwa mzima. Haijalishi umefungwa na mapepo, umefungwa na nguvu za namna gani, Yesu anakuweka huru. Angalia, Biblia inasema wakati huyu mtu alipokuwa anaweza kujitetea, Yesu akamwambia jitwike godoro lako kuanzia sasa uwe mzima. Na Biblia inasema huyu mtu akainuka akajitwika godoro lake akawa mzima saa ile ile. Sikiliza mkazi wa Muheza, inawezekana umehangaika sana, unawezekana umepata shida sana, umetafuta mahali ambapo pa kupona hupati. Nataka nikwambie, karibu katika kanisa letu la Hema ya Ukombozi. Tuko pale Pentecost Assemblies of God PAG, Bonde la Baraka, Hema ya Ukombozi pale Genge. Ukija pale utakutana na Yesu, yeye aliyemponya huyo mtu kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 6. Yeye atakuponya, anaponya. Hebu imagine, angalia kwa mfano huyu dada hapa. Huyu dada unayemuona hapa. Dada unayemuona huyu ni mtu ambaye anafunguliwa. Angalia namna watu wanavyofunguliwa. Angalia ishara na miujiza namna vinavyotendeka. Sikiliza nikuambie mtu wa Mungu, umeteseka vya kutosha. Yesu yupo kwa ajili ya kukuweka huru tangu sasa. Maandiko yanasema mwana akiwaweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Na ninataka nikuambie, ukikanyaga katika eneo lile, katika kanisa lile, mahali pale Genge, ukikanyaga, nataka nikuambie utakuwa huru kweli kweli. Yesu atakuweka huru. Na nikukaribishe mpenzi mtazamaji, nikukaribishe sana sana sana. Karibu ibada zetu, tunazo ibada pale za kuanzia Jumatano majira ya saa 9 tuna maombezi. Ijumaa majira ya saa 9 mpaka saa 12 tuna maombezi. Lakini pia na Jumapili kuanzia saa 2 tuna ibada kubwa mpaka saa 7 mchana. Lakini pia kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne ni siku ya kuonana na mtu mmoja mmoja, na siku ile ya Alhamisi ni siku ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Lakini kutangazie mtu wa Muheza, kuanzia tarehe 22 tunayo maombi ya siku 12 kwa ajili ya Muheza, kuombea Muheza, kuombea Muheza, kuombea watu wenye shida mbalimbali. Na kwa msaada wa Mungu tunaamini yote yanawezekana. Nikukaribishe. Na wakati huu sasa nataka nikutajie namba za mawasiliano. Hata kama unataka kufika, una shida, unaweza ukanipigia simu. Nataka nikutajie. Tigo ni 0655 0655 104 607 na Vodacom ni 0759 131 071. Kama una sadaka yako, unataka utume sadaka yako kupitia namba hizo, ukituma jina litatoka Joseph Kimweri na Bwana atakubariki. Nataka niombe na wewe.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Mungu, namweka mikononi mwako. Ninaomba Bwana Yesu, kila atakayeangalia ujumbe huu Mungu na akafuatilia ibada zetu live kupitia akaunti yetu ya Facebook ya Mchungaji Joseph Kimweri, lakini pia kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Pentecost Church and Prayer Center. Mungu, namwachilia mikononi mwako, upako wa Roho Mtakatifu ukawe juu yake, nguvu ya ukombozi ikaingie ndani yake, in the mighty name of Jesus. Kila kilichowekwa mbele yake hakitakuwa na nafasi, maana imeandikwa hakuna jiwe juu ya jiwe. Namwachilia mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Pokea baraka za Bwana na Mungu akubariki sana.
Usiache, usiache, usiache mwaka upite bila kutenda muujiza. Tenda Bwana, tenda, tenda Baba, tenda
Muujiza.
Usiache, usiache
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
mwaka upite bila kutenda miujiza. Nakutakia amani, nakutakia maisha mema. Mungu akubariki, Mungu akukumbuke, Mungu akufute machozi kwa jina la Yesu, amen.